Naam, magari yenye thamani ya mabilioni ya pesa yanayodaiwa kumilikiwa na mtoto wa SamiaSuluhu Abdul Samia, sasa ripoti zinaonyesha kuwa yamechomwa moto usiku na genge la vijana wasiojulikana maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam. Kupitia vituo vya habari vya upinzani mitandaoni, madai haya sasa yameelezwa kwa upana jinsi tukio zima lilivyojiri, na hata video na picha zimewekwa bayana au hadharani zikionyesha jinsi magari ya mtoto wa Samia Abduli yalivyoweza kuteketezwa moto. Mtazamaji, ungana nami ni kueleze kila kitu na nikuonyeshe video na picha za tukio zima, lakini kama kawaida yetu, kabla nifanye hivyo, like video hii kisha subscribe. Vile vile niambie unanipata au kunisikiliza vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na vile vile kama upo humu humu katika taifa letu la Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Moto katikati ya usiku, magari ya kifahari yamepungua na kuchomeka hadi kuwa majivu. Ni taarifa ambayo sasa inaenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii, lakini hapa kuna swali la kweli na zito sana. Ni nini hasa kilitokea Mikocheni, Dar es Salaam usiku? Kwa sababu kile kilichoanza kama tukio lililoripotiwa sasa kimegeuka kuwa kitu kikubwa zaidi na kuingia katika nyanja za kisiasa kwa madai, kanusho na uvumi unaokuwa mitandaoni. Wacha tuanze na ripoti hizo ambazo zimeweza kuthibitishwa na vyombo vya habari vya upinzani. Kulingana na habari inayozunguka mitandaoni pamoja na machapisho na video yaliyoshirikiwa na wanaharakati kama vile Maria Sarungi na Hilda Newton, kundi la watu wasiojulikana wanadaiwa kuchoma moto chumba cha kuonyesha magari, yani showroom ya magari ambayo inasemekana kuwa inahusishwa na Abduli ambaye ni mtoto wa SamiaSuluhu kama inavyoeleza katika ripoti na machapisho hayo. Tukio hilo linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia leo, ambapo mali hizo zinazodaiwa kuwa mali za Abduli mtoto wa Samia ziliweza kuenda hasara. Huko Mikocheni, Dar es Salaam, madai yaliibuka walioshuhudia yanaonyesha kuwa magari mengi ya kifahari katika eneo hilo ambalo linamilikiwa na mtoto wa Samia, kulingana na tetesi, yaliweza kuchomwa moto, moto ukasambaa haraka, uharibifu ulikuwa mkubwa. Lakini katika hatua hii, hizi zimesalia kwa ripoti na madai na sio maelezo yaliyothibitishwa rasmi. Video na picha zinazosambaa mtandaoni usiku wa leo, ikijumuisha klipu ama video zinazohusisha televisheni ya MO29 ambayo hii ni kituo cha habari cha mtandaoni kilichofunguliwa na wapinzani na kikundi cha wanaharakati ambao wanaipinga serikali ya SamiaSuluhu, waliweza kufungua kituo chao maalum cha habari kinachofahamika kama MO29, yani MO29, na katika kituo hichi cha habari waliweza kupakia habari hizi na pia video zikionyesha magari hayo yakichomeka. Katika video na klipu hizo iliweza kuonyesha magari yakiteketea kwa moto, moshi mnene ukipanda angani usiku, moto unaoenea kutoka kote kwenye kile kinachoonekana kama eneo la maegesho au chumba cha maonyesho ya magari. Matukio ni makali na wanaongeza wasiwasi mara moja. Je, hiki kilikuwa kitendo kilicholengwa? Kilikuwa kitendo kilichopangwa au cha makusudi, au moto ulikuwa wa bahati mbaya na ukaongezeka haraka? Katika hatua hii hakuna hitimisho rasmi la mahakama ama la uchunguzi lililotolewa, na vile vile jeshi la polisi Tanzania bado halijathibitisha kama taarifa hizi ni za kweli na kama kweli mali hizo ama magari hayo yanamilikiwa na mtoto wa Rais SamiaSuluhu. Na hapa ndipo taarifa inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu zaidi ya tukio lenyewe, mwitikio wa mtandaoni sasa umelipuka na kuenea kwa haraka sana. Sauti tofauti zimetoa maelezo tofauti kabisa. Kwa mfano, chapisho la Anastasi ambaye alichapisha kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter ama X inapendekeza bila ushahidi kwamba hali hiyo inaweza kuhusisha mienendo ya ndani zaidi ya kisiasa. Chapisho lingine kutoka kwa Maria Sarungi Tsehai linaweza kuleta madai tofauti kabisa. Anahoji iwapo moto huo ungeweza kutekelezwa kimakusudi. Sasa ni muhimu kuwa wazi sana hapa. Haya yote ni maoni ama madai ambayo hayajathibitishwa ambayo nimeyasoma kutoka kwa wanaharakati hawa, na hakuna uthibitisho rasmi unaounga mkono madai haya yao, lakini uwepo wao unaonyesha jambo muhimu. Umma unatafuta majibu kwa kuwa video tayari zimeonekana mitandaoni. Wakati kama huu, kutofautisha kati ya ukweli na uvumi au uongo inakuwa muhimu na ngumu sana. Kwa hivyo wacha tuwatenganishe wazi. Kinachoonekana kuwa cha kweli kulingana na ripoti hizi zilizosambazwa, moto huo umetokea Mikocheni, Dar es Salaam. Magari yalichomwa moto, video za tukio pia zipo na zimesambazwa, lakini hazina uthibitisho. Na kisichothibitishwa hapa ni nani alianzisha moto huo, na maelezo kamili ya umiliki, sababu nyuma ya tukio hilo hayajaelezwa.
Na kinachosalia kwa uvumi ni ushiriki wa kisiasa, madai yanayohusiana na bima, nadharia za mashambulizi yaliyolengwa. Na tofauti hii ni muhimu kwa sababu habari potofu huenea haraka sana wakati wa kutokuwa na uhakika. Hata hivyo, watu kama vile Maria Sarungi na wengine sasa wamekuja na madai mapya wakisema huenda ukawa huu ni mchezo tu ambao unachezwa wa kisiasa. Na hii pia sio tu kuhusu magari, ni kuhusu usalama wa umma, usalama wa mali na uaminifu katika habari. Wakati matukio kama haya yanatokea kila siku, mara nyingi huwa alama za kitu kikubwa zaidi ambacho kimefichwa nyuma ya pazia. Sometimes huwa ni michezo ya kisiasa na wakati mwingine huwa ni kweli. Na kulingana na jinsi hadithi hii ninavyoiona ama inavyoendelea, inaweza kuathiri mambo kadhaa. Moja ni mtazamo wa umma, mijadala ya kisiasa na hadithi za vyombo vya habari, hasa wakati majina ya hali ya juu yanatajwa kama mtoto wa Rais Abduli, hata kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Hivi sasa maswali kadhaa muhimu bado hayajajibiwa. Swali lenyewe la kwanza ni nani alihusika na moto huo? Nani alichoma magari hayo? Je, hii ilipangwa au ilikuwa kwa bahati mbaya? Na mifumo ya usalama ilikuwepo ama imechukua hatua gani? Na uchunguzi umefichua nini? Na labda muhimu zaidi, je, ni lini mamlaka rasmi itatoa ripoti kamili kuthibitisha au kutothibitisha suala au tukio hili? Kwani mpaka hilo litakapotokea, pengo litaendelea kujazwa na uvumi wa mitandaoni. Hali hii inaangazia changamoto inayoongezeka mitandaoni Tanzania, kasi ya mitandao ya kijamii dhidi ya kasi ya habari iliyothibitishwa. Ndani ya masaa machache tu, tukio moja linaweza kugeuka kuwa uvumi ambao umeenea kwa watu wengi na maelfu ya Watanzania. Nadharia nyingi ama simulizi zinazokinzana, kuchanganyikiwa kwa umma pia zinashuhudiwa mitandaoni. Na wakati majadiliano kama haya yanakuwa ya asili, pia kunaibuka ama kuna jukumu la kusubiri ukweli uliothibitishwa ili kuepuka kukurupuka, kwa sababu matokeo ya ulimwengu halisi yanaweza kufuata habari zisizo sahihi. Moto, msururu wa madai ya magari haya yaliyochomwa na hadithi ambayo bado inaendelea kugusa mioyo ya watu mitandaoni. Kwa sasa tunachojua ni kikomo, kile ambacho hatujui ni muhimu zaidi. Na hadi matokeo rasmi yatakapotolewa na jeshi la polisi kuhusiana na uchunguzi ama uthibitishaji wa habari hizi, ukweli unabaki mahali fulani kati ya moto na uvumi ambao unaenea mitandaoni kumhusu mwanawe SamiaSuluhu Abduli. Mtazamaji, wewe na mimi sote tumeweza kuona video ama kanda hizi zinazoonyesha magari hayo yakichomeka ndani ya showroom ama jumba hilo la maonyesho ya magari ambayo sasa tunaambiwa kwamba inamilikiwa na Abdul Samia ambaye ni mtoto wa rais wa taifa hili tukufu la Tanzania, SamiaSuluhu Hassan. Na sasa swali linabaki, je, kuna uthibitisho gani ambao umeweza kutuonyesha kwamba magari haya yanamilikiwa na Abduli Samia au watu wengine ndani ya serikali ya utawala wa CCM? Hilo bado ni swali zito. Na mtazamaji, kama kawaida yetu, tukitamatisha habari hizi na kuachia uweze kunijibu upande wa comment section, una lipi la kusema kuhusiana na swala hili la magari ya Abdul Samia kuweza kuchomwa moto kama wanavyodai wanaharakati hawa? Je, unadhani kuna ukweli wowote ndani yake? Kumbuka kulike video hii mtazamaji, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu, vile vile itakuwa umenitia motisha na kunipa juhudi zaidi za kukuweza kukuandalia taarifa zaidi kila kukicha. Vile vile bonyeza boksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.